Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, Machi 30 hapa Mlimani City. Ni tukio moja ambalo limetufanya leo tuwe hapa, ni Tokomeza Zero Kisarawe, na of course wapo watu kibao ambao wamehudhuria hapa. Mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi pia kufika hapa ni Juma Sharobaro. Juma, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Nzuri, uko poa?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante sana wewe pia.
Hivi kwa Kichina ukisema mambo unasemaje?
Ni hao ma?
Ni hao ma? Kumbe na mimi naweza. Umepata nafasi leo kwa hapa, ni kipi kikubwa ambacho kimekufanya ukafika hapa?
Ya, kwanza kabisa mimi ni mzalamo wa Kisarawe Msanga, kwa hiyo hii ni kama event ya wilaya yangu ya. Kwa hiyo nakuja hapa na vile vile kumsaidia jamii na kuunga mkono kwa Mheshimiwa Jokate, na pia ni rafiki yangu kubwa. Kwa hiyo napenda kufanya hiyo kutoa msaada wangu vile vile na kuunga mkono kwa event hii ya leo. Yeah. Na vile vile ya pili, kutoka upande wa kampuni kama Star Times ni kampuni ambayo inashirikiana na Watanzania katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ni jukumu letu la kuwasaidia na kutekeleza majukumu yetu ya kuwasaidia kwenye jamii, hasa kwa watoto wa shule. Yeah. Kwa hiyo nafikiri leo tunakuja hapa na vile vile tunatoa mchango wa milioni 10 ili waweze kupata nafasi nzuri ya kusoma na kupata bweni nzuri au kupata walimu nzuri, na wanaweza kupata nafasi ya kusikia taarifa mbalimbali na habari mpya kutoka duniani.
Juma, una muda gani Tanzania wewe?
Miaka 3 hivi.
Kwa miaka 3 ambayo umekaa Tanzania, sawa? Kwa sababu aim ambayo imetufanya tuje hapa leo ni kuhakikisha mtoto wa kike anakuja juu. Kwa miaka yako 3 ambayo umekaa Tanzania, unadhani ni kitu gani ambacho wanatakiwa haswa kufanyia watoto wa kike?
Watoto wa kike kwanza kabisa nafikiri ni jukumu la jamii ambayo wanaweza kuwaelimisha kwamba wapate elimu ya kutosha, wajijua thamani yao. Yeah, halafu nafikiri kuna vitu vingi ambayo inahitajika wajifunze katika umri wao, yani kama kujifunza kupata elimu tu, sio kuzaa watoto au kufanya vitu vingine ambayo ni ya watu wazima waliofanya. Yeah. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwa watoto wa kike ambayo nataka kuwaambia. Yeah. Na pili nafikiri kwa watoto wa kike nafikiri wanahitaji kufyatua fikra zao vile vile, isipokuwa kujifunza na kupata taarifa na habari nyingi kutoka nchi za nje kupitia televisheni au mtandao. Yeah, labda wanakosa hiyo njia ya kupata, lakini jamii itakusaidieni.
We kule China unatokea sehemu gani?
Fujian.
Jina gumu, naomba nisiliseme. Huko huko ambako unatokea, nyinyi kule huwa mnafanya kitu gani kuhakikisha watoto wa kike wanakuja juu?
Kwanza nafikiri kwa watoto wa kike kwa kawaida familia yao inawatunza vizuri, yani inawapatia mazingira nzuri ya kujifunza. Yani kwa kawaida wazazi hawaruhusiwi wazae watoto mapema au kufanya kitu kama hicho. Na vile vile katika shule vitabu na miundombinu ya shule ya kusoma ni nzuri kwao kufocus on, yani kushughulikia kupata elimu mbalimbali. Yes. Kwa hiyo nafikiri hii ni muhimu mbili ya ambayo inatokea kwa mkoa wetu wa China.
Ya, niambie kama hapa namweka mtoto wa kike wa Kitanzania na mtoto wa kike wa Kichina, sawa? Unaweza ukawatofautisha vipi? Ni kitu gani ambacho mtoto wa Kichina anacho na mtoto wa kike wa Kitanzania hana? What's the difference?
Kwa kweli napenda sana watoto wa Tanzania kwa sababu fikra zao ni huru, huru zaidi. Yani tunaweza kuona furaha, yani happiness kutokana na tabasamu yake. Yeah. Lakini kwa Wachina watoto wengi ambao wako very young, lakini wameshapata mafunzo mbali mbali ambayo ni ngumu sana kuwapatia nafasi ya kujifunza. How to say, yani kuanzia utoto wanahitaji kama umri wa miaka 3 4 wanahitaji kujifunza piano, kusoma vitabu mbalimbali au kujifunza chesi au kucheza Chinese Kung Fu au kama hivi. Yeah. Kwa hiyo nafasi ya kuwapatia kucheza ni adimu sana.
Yeah, lakini kwa Watanzania nafikiri japo hawajapata nafasi nyingi ya kujifunza mambo haya kama hiyo, lakini wanasikia furaha kweli wakati nilipotembelea vijijini vya Tanzania. Hii ni kitu ambacho naweza kutofautishana watoto hawa wawili. Yeah.
Bana, kama ulivyomsikia Juma Sharobaro Mzaramo wa Kisarawe alichosema, ipo tofauti kubwa sana kati ya mtoto wa kike wa Kitanzania na yule wa Kichina, na amekisema Juma ya kwamba mtoto wa kike wa Kichina huwa muda mwingi ana invest katika mafunzo zaidi, labda ku Chinese Kung Fu, lakini hapati muda mwingi wa kucheza, wa kufurahi kama sisi. Bana, kutokea hapa Mlimani City Tokomeza Zero, mimi naitwa Snash kutokea Global TV, nyuma ya kamera naitwa JX Brandy.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.